Ni mzee Maboliti, Maboliti ya Sapa, huyu ni Mandonga wa Lushoto bwana. Bwana Maboliti, karibu sana kwa ajili ya kuweza kuonana na watazamaji ambao wanakupa fursa ya kuweza kuzungumza mawili matatu ya kile ambacho unakifanya. Huyu ni Maboliti mtazamaji, kama unavyomuona akiwa anapasha msuli mkali nini, na yote katika yote ni kwamba ni kuelekea pambano lake la mwezi ujao dhidi ya mpinzani wake ambaye anamsumbua sana hapa town, na sehemu nyingine huyo bwana ni Yahaya. Bwana Maboliti, tuelekee hapa tuweze kuona watazamaji wanazungumza nini juu yako. Kwanza ni pambano linakuja kwako wewe peke yako pamoja na Yahaya. Unalipokeaje hilo?
Hilo mimi nalipokea yani kwa mikono miwili, kwa sababu yule atapigwa kama mtoto mdogo,
Twende hapo mwambie Yahaya. Ni kwa nini unampiga kama mtoto mdogo?
atapigwa bila majibu, hata kuwa na majibu yote katika mapigano.
Pambano lililopita ilionekana kwamba kuna namna moja ama nyingine lililazimishwa kuwa na suluhu. Sasa imekaje? Wewe uliridhika na matokeo yale?
Kwa kweli matokeo yale sikuridhika, kwa sababu alikuwa ameshapigwa ameenda chini na alikuwa ameshapoteza pumzi kwa ajili ya makonde mazito.
Ndio. Aha, sasa tunaona habari nzima ya hiki ambacho kinaendelea. Mbali na pambano lile kuweza kutoka suluhu, nani suluhu. Je, hili unakuja kushinda kweli?
Ili mimi ninashinda kwa knockout.
Twende umwambie, twende umwambie.
Nashinda kwa knockout kabisa leo hii.
No, hebu onyesha majonjo kidogo wanaokutazama sasa hivi. Na huyo ni Mandonga wa Lushoto aka Maboliti, anaonyesha uwezo na yote katika yote ni kwamba anakwenda kulipiga pambano yeye pamoja na Yahaya ambaye anaonekana kuwa mpinzani wake mkali sana hapa Lushoto, lakini yote katika yote bwana, pambano la mwisho walilopiga mnamo mwaka jana mwezi wa 12 ni kwamba waliweza kutoka suluhu ya kugawana alama, yani walitoka pacha, lakini leo Maboliti anaonyesha ujuzi mwingine hapa na mkubwa kabisa kwamba anakwenda kumbabua ama kumpindua tena Yahaya katika pambano linalokuja. Kwani Maboliti bwana, ufundi mwingi, ujuzi mwingi, tasha wana anaitika nini Maboliti ya Sapa mpaka Lushoto. Huyu mwana endelea kubaki hapo kwa kuweza kumuona Maboliti ya Sapa. Maboliti ya Sapa ndio huyu na hakuna kingine. Maboliti wanakutazama hapa, wadau mbalimbali wanaona kile ambacho unakifanya. Unawaambia nini?
Yaani nawaambia ushindi uko wazi kabisa. Atapigwa mtu kwa knockout round ya pili tu.
Yule jamaa ameingia gym amepiga nondo zaidi ili aweze kukushinda wewe. Imekaje?
Yaani hii mashine bwana ilishashindikana muda mrefu.
Ni kwa nini?
Mashine ni babu kubwa, hata ukiangalia tu katika hali kwamba kweli ni mwanaume ambaye aliyojipanga, au sio bwana?
Hapo ni jitu lilojikubalika, kifua kikubwa.
Sawa, tunamuona mwamba hapa ambaye amekuja kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa.
Mimi napenda ama noma, napenda sana Maboliti ashinde ili pambano nimuone jamaa afanye lolote
Bwana, mambo vipi? Uhakika. Mbona kama ni mwamba kuliko Maboliti, imekaje?
ya lolote, maana hana mazoezi, hana mazoezi kama Maboliti yuko vizuri, anapiga zoezi
Ana mazoezi. Kwa Maboliti una mazoezi. Hebu mwambie kitu Yahaya.
ya haya ajikaze, apambane bila lolote kuliko Maboliti.
Bwana sawa. Basi niwashukuru sana na tunasonga mbele hapa. Maboliti wenzetu. Bwana ni Maboliti ya Sapa, yuko town ana na ni kile ambacho kinaendelea kwa Maboliti anaenda kuipiga bwana dhidi ya Yahaya ambaye alikuwa ni mpinzani wake wa muda mrefu hapa town, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mpambano wa mwezi unaokuja ambao pambano la kwanza ulipita aliweza kutoa suluhu na yeye. Hapa tunaelekea town ambapo Maboliti anajizolea umaarufu mkubwa kutokana na kile ambacho anakifanya. Maboliti katika yeye ni mpambanaji, lakini ni bondia mwenye umri mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini cha kufanya ni kwamba tuangalie kile ambacho tunafanya. Kubwa katika yote bwana ni Maboliti ya Sapa. Maboliti bado watu wanaitika sana hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwamba wewe ni mpambanaji, wamekubali kwamba unaenda kushinda pambano.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Itakuwaje kushinda kufanikiwa kushinda kwenye pambano?
Yaani nitafanikiwa, naamini nitapiga ngumi za kuingia na kutoka, alafu atachanganyiwa ngumi, yani kama vile nyanya, vitunguu, pilipili mpaka pilipili hoho. Atapigwa vibaya sana huyu mtu.
Kwa hiyo ni kwamba Yahaya atakuwa anaunga samaki, si ndio?
Yaani atauza samaki kwa jicho moja, jicho la pili atakuwa hanalo.
Inasadikika pambano lililopita bwana ulimkumbatia jamaa baada ya kuweza kushindwa kupigwa.
Yaani yule ni kwamba alikuwa anaingia mwingio ambao haupo kwenye boxing, kwa hiyo ilibidi asukumwe niendelee na mambo yangu.
Huo muingilio ni upi ambao unazungumza?
Ambayo mwingilio, yani kwa kuwa yeye anakuja kwa chini, basi yeye ana hapo namkataa, unaondoka, unaondoka, ambayo ni ambakati yeye.
Lakini ulitoa utakimaliza kipo. Sasa imekaaje mbona kitambo bado kipo?
Kile kitambi nili baada ya kukipiga sana kufikia katikati kwenye kidevu, basi wakamsalimisha kusema draw. Yani walimsalimisha kusema draw. Alikuwa ameshapigwa yule mtu.
Kwa shaka
Alikuwa ameshakaa. Alikuwa ameshakaa.
una
Mimi nawaambia wapenzi wa ngumi, mashabiki wa Maboliti kwamba Maboliti ni juu. Maboliti ni juu. Yani napiga.
sawa bwana, Maboliti ni juu, tunaelekea hapa Maboliti wenzetu kwa okay fine. Ni Maboliti ya Sapa anakuja mtazamaji, kama unavyoona ni kiwasha kweli kweli hapa town na mwitikio wake ni mkubwa kutoka na kifaa. Nyuma kamera kidogo kuweza kupita, lakini kila kimoja ambacho kinaendelea hapa nyuma na bado tupo bie, yupo vizuri.
Shinde katika kile ambacho anakifanya Maboriti ya Sapa. Na tazama uwezo, tazama pia namna ambavyo ngumi, namna ambavyo anakunjua ngumi ni Maboriti ya Sapa. Tuna Maboriti kuona kwamba wadau wanazungumza nini kile ambacho anakifanya Maboriti na mapokeo pambano ambalo huwaga amezoea kulifanya. Mimi nikwambie usibanduke katika chaneli yako hii ambayo inakupa fursa ya kuweza kufanya mengi mazuri na makubwa. Maboriti hapa, umeona biashara wa kile ambacho unakifanya na unaweza nini ambacho unaahidi wewe katika mpambano kuja.
Na waahidi kabisa katika bondia ambaye anaitwa King Master, kwa jina lake anaitwa Yahaya Hussein, atapigwa kwa knockout round ya pili sekunde ya 3.
Ndio. Samaki mkunja
Yu katika samaki atauza akiwa na jicho moja.
jicho ngine peleka.
Yani litakuwa limeshatoka baada ya kuvunjwa vunjwa na Mr.
Kwa nini?
Maboriti ya Sapa.
Unawaka utavuja kweli na nini? Utavuja kweli.
Anapigwa kama mtoto, yule anapigwa kama mtoto. Anapigwa kama mtoto.
Hivyo yani mimi sijui, lakini ni matumaini na
Sio kali.
unyama.
Unyama.
Maboriti unamjua vizuri.
Mabo unamjua vizuri bondia wetu wa mjini huyo. Ah, yuko vizuri.
Maboriti anapigana na Yahaya mwezi ujao, wanataka rudi pambano ambalo mwaka jana walipigana za kutoa suluhu. Je,
Ah, Mabo atashinda.
anashinda?
Anashinda Mabo. Mabo namuona tu anashinda kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Wewe boy.
Hatoboi na uhakika.
Una uhakika? Eh bwana, Maboriti bwana anaenda kumpiga Yahaya na kwamba Yahaya mimi sina zungumza jina la Smile.
Bwana kama kawa. Oa Spailo hapa.
Bwana, hebu mpe tano kwanza Maboriti.
Konde konde.
Maboriti huyo bwana Maboriti anapambana na Yahaya mwezi unaokuja, na mwaka jana mwezi wa 12 waliweza kupigana lakini wakatoka suluhu.
Oa mambo chua tano mwanangu. Oa.
Sema nyinyi.
Kimekaa.
Oa hiyo hapo. Ilikuwa Maboriti aliumia sana. Lakini raundi hii hapa lazima amweke mtu vitasa mpaka ambapo yani anampasua mtu moja mbili tatu, mtu anaweza akafa hata tukazike sisi.
Oya.
Huyu ni mtu na nusu.
Baba tuna baada ya kuweza kumuona Maboriti uko na ni mingi, anasema ana umri karibuni miaka 73 sasa, lakini bado anapambana. Ni namna gani ambayo mtu ambaye ana umri mkubwa kama Maboriti pambana? Mimi sijui kama hapa Maboriti hapa tu umepokea walau wako.
Nawashukuru sana mashabiki wangu kwamba nafikiri kwamba wana matumaini makubwa kabisa kwamba safari hii anapigwa raundi ya pili na sekunde 3.
Ni kwa nini ndio kwanza?
Nataka kumthibitisha kwamba uwezo ulikuwa ni mdogo tangia awali, ndio maana alibebwa kama mtoto.
Tumeona mtanange uliopita baina wale kina Mandonga, kina Twakiduku, kina Dullah Mbabe, mtu alipigwa kwanza.
Raundi ya kwanza inawezekana akapigwa, lakini sasa bado promoter nitakuwa nimemdhulumu kwa sababu promoter anataka watu wacheze kidogo ili naye aingize. Sasa badala ya hivyo apigwe raundi ya pili na sekunde 2.
Unahisi ni kipi kinachomkwamisha Yahaya licha kwamba ni kijana kuliko wewe?
Yaani yule mwili wake umekaa mwili wa tikiti, alafu hajui chochote kile. Hawezi kuvumilia right ambayo imetoka kutoka kwa Mr. Maboriti ya Sapa.
Sawa, anamtupia na ngumi na vitu vile ina speed, lakini pia sasa Maboriti tupo.
Salamu. Waalaikum salaam.
Heri.
Kheri.
Dada, tupo na Maboriti. Maboriti unamjua?
Ndio.
Unamfahamu vipi Maboriti?
Ni babu yetu.
Babu yako? Maboriti ni mpambanaji. Sasa kama ni babu yako wewe mjukuu uogope babu kupanda ulingoni kweli na mlio?
Namwamini. Yupo vizuri.
Maboriti ya Sapa ndipo na mjukuu wako bwana hapa, na amesema yeye wewe ni babu yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Licha kuwa babu yake wewe ni pambanaji. Sasa namuuliza haogopi wewe kupanda ulingoni? Anasema haogopi. Ni siri gani ambayo ipo nyuma dada ya kufanya usiogope Maboriti kupanda ulingoni?
Shupavu, mkakamavu, yupo vizuri.
Kwa hiyo una matumaini kabisa kwamba Maboriti akienda kupambana na Yahaya kwa awamu ya pili hii atamshinda Yahaya?
Inawezekana ndio. Anamshinda.
Kwa nini na wakati Yahaya akiwa ni kijana?
Kutokana na mazoezi pia inawezekana huyu akawa na mazoezi mazuri zaidi kuliko yule, anafanya mazoezi vizuri.
Kuliko Yahaya. Kuna mtu anakutazama saa hizi angetamani kulijua jina lako.
Aisha binti Feruzi.
Aisha. Naam, huyu ni ya Sapa Mandonga mnyama kutoka akiwa anaonyesha uwezo, lakini muda utaweza kukiona kwa zaidi kusogezea hapa. Yule bwana ni Taita, lakini ni mpiganaji kutoka Lushoto. Yote katika yote uwezo wake huo hapo. Bwana, mambo himo ndio. Bwana. Hebu tupe height. Ndio. Okay, fine. Tunasonga mbele. Naam, tunasonga mjini bwana.
Bwana fresh. Alida baba.
Unyama.
Unyama Ndio ndio watu Uhakika.
Kwa Maboriti anakuja wewe, muone mwanangu. Uhakika. Unamjua buda?
Namjua.
Unamjua?
Namjua ni mbondia hatari sana.
Au sio?
Usimuone kwamba umri umeenda, lakini ngumi yake akikupiga baba.
Umeenda.
Baba, yani mtu mbovu brother. Nakwambia huamki.
Mbovu brother, kwaje Ah, sio mbovu brother.
Ni mbovu. Unaona, angalia.
Bwana.
Ni bondia wetu huyo tunamtegemea.
Au sio? Anaenda kucheza na Yahaya ambaye mwaka jana mwezi wa 12 walipiga wakatoa draw. Imekaaje kwako? Unapokeaje hiyo?
Mimi napokea vizuri sana kwa sababu hao watu bwana wanakaa kama watani wa jadi.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi inavyorudiwa rudiwa, sisi binafsi mashabiki tunafurahi sana.
Kama Simba na Yanga hapa
Yani hivyo yani. Hivyo yani.
Maboriti anashinda kwa Yahaya.
Anashinda. Yule Yahaya ni kijana sawa, lakini unamwangalia hata kifua chake bado anakuwa kama mtoto wa mama fulani.
Mama mimi sijui bwana, Maboriti usikie haya ni mtoto wa mama kwamba ni kweli, lakini mkiwa ulingoni mnajuana wenyewe.
Lakini makonde atakayachukua nafikiri hiyo ni dhamana kwa maisha yake.
Aje kupiga ngumi kwa sikilizia.
Atafanya kazi nzito.
Hivi Maboriti ni kwamba Yahaya aje kupiga ngumi kwa sikilizia.
Yaani sijaona ngumi yoyote kwa sababu kila nikipanchi anachukua. Kila nikipanchi anachukua, alikuwa hajanijibu hata moja. Hajawahi kuotea.
Kabisa.
Yaani yule alisumbuliwa kiasi kama mtoto anafundishwa kunyonya kwamba ziwa la mamake ni hili, au sio bwana?
Naam, hebu tupe na mstari Maboriti ya Sapa tupo naye town hapa, anaonyesha uwezo na tuwasonga mbele, tupo ambapo Maboriti anajizolea maarufu mkubwa uwezo wake wa upiganaji, lakini pia ushabiki ambao umetengeneza kwa muda mrefu. So yote katika yote nikwambie, endelea kubaki kwa ajili ya kuweza kuona ambacho Maboriti ya Sapa anakifanya hapa. Anajiandaa kuja mpinzani wake mkubwa wa hapa town ambaye ni Yahaya bwana, ambaye wakutana huaga wanapikana sana. Lakini nini ambacho nakwambia ni kwamba tu njia zetu bado si rafiki sana, kwamba hata kameramani wangu nampa taa kupika kile ambacho tunakifanya kwa weledi mkubwa, lakini utahakikishiwa kwamba unapata kila kitu kwa uzuri kabisa bila kujali. Anapasha Lushoto kuna baridi, lakini yote katika yote ipo hivi bwana.
Salama tu.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, tupo na Maboriti, unamjua?
Namjua kabisa.
Unamjuaje jamaa?
Huyo jamaa namjua, ni bondia mzuri sana hapa.
Bondia mzuri. Maboriti, mara moja naomba tuweze kuzungumza na huyu fasa hapa. Anasema ni bondia mzuri. Ushawahi kushuhudia pambano la Maboriti yoyote?
Ndio, nishawahi kushuhudia Mara moja.
Mara ngapi? Mara moja.
Ndio.
Ilikuwa anapigana dhidi ya nani?
Na mzee Mshua kule juu Gombero.
Ah, Gombero.
Ndio.
Ilitokaje?
Mzee Mshua alipigwa.
Alipigwa?
Ndio.
Alipigwa kwa technical knockout au alipigwaje?
Knockout.
Knockout.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa ukapata fursa ya kuweza kumchagulia Maboriti bondia kupigana naye, utampa nani?
Na mshauri apigane na Yahaya aliyoko pale Lushoto mjini anauza samaki.
Sawa sawa. Shukrani. Namna hiyo tunaona hapa kwamba watu wanachagulia Maboriti apiga haya ambaye pia ni mpinzani wake mkubwa kwa hapa, lakini kwamba anataka muonyeshe kwamba Maboriti na ni nani. Bwana mwamba mwingine Barida Buda. Wakiangalia huku. Bwana, jina nani?
Wilson.
Wilson.
Yeah.
Wilson Shelukindo.
Ndio.
Bwana, huyu ni Wilson Shelukindo bwana, unafahamu je mzee Maboriti?
Unamfahamu kama mpiganaji.
Mpiganaji.
Bondia.
Wewe kama kijana ngumi unazijua vizuri.
Ndio.
Unahisi kipi ambacho kinampa Maboriti umaarufu hapa town? Kwenye ngumi.
Ni kutokana na anavyojitoa katika mchezo wa ngumi. Umri wake ni mkubwa lakini anajitoa katika mapambano, anashindana na vijana.
Ulifanikiwa kuangalia Maboriti kabla ya leo kuelekea mtanange wa dhidi ya Yahaya?
Nilifanikiwa kuangalia mtanange uliopita dhidi ya Yahaya.
Ndio. Walitokaje?
Walitoka sare nadhani.
Sare. Unahisi makadirio ama ile sare yalipangwa vizuri, walikuwa anatengeneza favoritism?
Maboriti nadhani alikuwa yuko vizuri, mchezo ulichezwa vizuri, ni kweli ilikuwa ni sare.
Ndio.
Lakini kuelekea mchezo huu unaona kama amejiandaa sana.
Au sio? Bwana Wilson, shukrani sana, kila la heri mzee wangu. Kile ambacho anakifanya na mimi yani kwa nini? Na bondia mkubwa.
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Bwana, unafahamu
Bwana Maboriti mimi namfahamu.
Hebu mpe tano kwanza Maboriti.
Bwana Maboriti bwana, mimi namkubali sana. Kwanza Maboriti ni mzee ambaye kwa lugha nyepesi afugi mbwa anayetingishia mwizi mkia.
Au sio?
Hakika.
Ni kwa
anapiga ngumi. Yaani umri umekacha lakini huyu mzee anajituma sana.
Ushakushuhudia pambano lake?
Nilishuhudia pambano lake akiwa hapo CCM.
Ilikuwaje?
Kwa kweli ni mzee ambaye kwa umri wake anajua kupambana. Alafu katika maisha uwe na sifa afu unajua. Mimi namkubali hicho tu. Ana sifa afu anaelewa vile.
Lakini anajua, na ndio formula ilivyo kwamba uwe na sifa lakini uwe unajua. Fanya hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja utafanikiwa. Ni Maboriti ya Sapa anaonyesha kile ambacho na ni bondia umaarufu mkubwa sana. Na hapa ni pesa mtazamaji ambaye kwamba tupo pamoja sana, lakini muda
Wachari.
Uhakika bwana, kioo chetu kipo huku, iko hapo kioo chetu. Bwana, tupo na Maboriti ya Sapa kama unavyomuona mzee wa mbilinge mbilinge, harakati nyingi. Unamjua ya Sapa?
Bahati nzuri au mbaya sifuatilia mchezo wa ngumi.
Hafuatilii ngumi?
Hapana.
Ah, blaza unashia town?
Hapana. Mimi mchezo wa ngumi ni mchezo ambao sikubali kabisa yani.
Haukubali?
Kabisa yani.
Sasa mbona kama unaniogopesha sasa, kama ukubali ngumi ukubali nini bro?
Mimi mchezo wangu ni mpira wa miguu, lakini huko kwenye ngumi hakuna nipoteza huko.
La na yote katika yote Maboriti bado yupo na tupo na town. Anaelekea hapa kwa ajili ya kuweza kuona kwamba wale wafuasi wake wanamchukuliaje na wanampa nafasi gani. Si mwingine ni mkali kabisa kutoka town, ni Maboriti ya Sapa. Still tupo naye kuona kile ambacho kinaendelea, lakini matumaini yangu kwamba unajifunza mengi kupitia yeye, kupitia kile ambacho anakifanya, na ni mtu mmoja ambaye ni yupo viedi sana, yupo bien sofa bien, yupo hapa. Bwana, mambo Uhakika?
Sasa vipi? Hakika.
Tupo na Maboriti mzee.
Mzee Maboriti huyo bondia wa Lushoto.
Bondia wa Lushoto. Anazijua?
Yuko vizuri. Yuko vizuri sema.
Ushakushuhudia pambano lake lolote?
Nishawahi kushuhudia mapambano kama matatu hivi.
Ndio, alishinda ule?
Mawili hajashinda ila moja alishinda.
Anakwenda kupigana na Yahaya mwezi ujao. Unampa max ngapi kushinda?
Maboriti labda akiwa akipambana, kwa sababu pambano la kwanza walitoa suluhu.
Ndio.
Kwa hiyo akiongeza juhudi naweza akashinda.
Sawa, nikushukuru sana kamkubwa kwa hilo, na bado tupo Maboriti anaendelea kuangalia maendeleo ya wale washabiki zake ambao wanamfuatilia mara kwa mara kwa kile ambacho anakifanya Sapa, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza mwitikio moja. Nipo natamani kujua kwamba moja ya vyakula ambavyo unakula, je, ushaikula maelekezo kama haya?
Nilishatumia mara nyingi. Ni chakula chetu sana ukiwa sehemu za pale kwetu. Sehemu moja panaitwa Kasanga ndio tunakula sana samaki wa ziwa.
Unapenda wa kuchemsha, wa kukaanga ama wa kubanika?
yani Ule wa supu ni wazuri, alafu na wa kubanika ni wazuri. Wote wanapendeza.
Sawa, tupo na Shema Zanga mtoto Masofi bwana, habari ya kwako mzee?
Mimi niko fiti kabisa.
Uhakika?
Uhakika. Namjua vizuri mzee wetu huyo.
Unamjuaje?
Ashashuhudia mapambano yake kama mawili matatu hivi.
Ametokaje?
Anahamasisha sana vizuri Lushoto, anaenda vizuri.
Ndio.
Kwa sababu watu walikuwa wamekuwa kimya sana kuhusu habari za ngumi.
Ndio.
Lakini Maboriti ndio amekuja, yani amekuja kuanzisha haya mambo. Kwa hiyo sasa hivi anaenda vizuri.
Sawa. Hapa Maboriti hapa Yahaya unamchagua nani?
Maboriti kwa sababu wanahamasisha na yuko vizuri. Na hata Yahaya pia yuko vizuri.
Ndio.
Wote wakihamasika mambo yanakuwa vizuri.
Sawa sawa, nikushukuru sana. Maboriti tunaelekea hapa, bado tuna nafasi ya kuweza kuona ambacho wanakizungumza wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mtanange huu. Njia zetu bado si rafiki sana mfuatiliaji, lakini tunahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kinaenda BN. Na tunaelekea hapa kuona kwamba nini ambacho wanakizungumza wadau mbalimbali wa mtanange wa ngumi, hususani wale ambao wanafuatilia ya Sapa hapa Lushoto mjini, na nikwambie tu ambaye crew kubwa na fan base kubwa, na wote ambao wanafuatilia wanamwamini na kuweza kuamini kwamba uwezo wake ni mkubwa sana na anaweza akafanya makubwa pia. Ambapo wengi wamekupokea vizuri.
Mimi nawaahidi kabisa mashabiki wote wa soko la Gulio pamoja na wapenzi wote wa ngumi kwamba waje washuhudie siku ya Idi jinsi atakavyogaragazwa bwana Yahaya, yani bila kutaka, yani atakwenda chini kama mtoto vile. Maana kuna ngumi ambazo naamini kabisa kwamba hii ikitoka hiyo haipotei.
Sasa ni siku
Yani ngumi yangu moja ikipotea sasa na milioni 1.
Sawa bwana, ngumi ya Maboriti moja ikipotea ni sawa sawa na milioni 1 kama alivyosema. Sasa sijui kwamba kama ngumi moja ni sawa milioni 1, je, dau lake anapokuwa anapambana ni shilingi ngapi? Mapromota wake ndo wanaweza akafanya hilo. Maboriti sasa, tuelekee hapa bwana. Yeah, still na nazidi kuendelea kujifunza kitu. Kama dau lako kama ngumi yako moja ikipotea sasa milioni 1, je, unataka aweke mzigo gani, kiasi gani cha fedha ili aweze kupandisha stage?
Yani aweke promota pesa ya kutakasa moyo wangu kwa ajili ninapotaka kumpiga Yahaya, maana ni mrefu atabaki mtoto.